الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu na amali zetu. Ayuha almu'minun, tulianza kitabu yenye kuangazia sababu 33 yenye kumpelekea mja kupata khushu' ndani ya swala. Na katika darsa iliyotangulia tulikuwa na utangulizi, kadhalika tukaeleza sababu ya kwanza, alistidadu lisalati wa tahayyu ilaha, kujiandaa kwa swala na kuwa ni mwenye kuja mapema msikitini na kutawadha mapema na kufuatilia adhana. Haya yote yanakusaidia kuwa tayari kuswali kwa wakati. Na leo tutaangazia sababu ya pili katika swala ya kupata khushu' ndani ya swala. Ulama wanasema sababu ya pili, at-tumanina fi salah, kuwa na utulivu pindi unaposwali. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatma'innu hatta yarji'u kulla 'azmin ila mawdhi'ihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa kiswali, alikuwa kiswali kwa utulivu kiasi cha kuwa kila kiungo kinarudi sehemu yake. Akiwa ni mwenye kurukuu atarukuu vizuri na mgongo uwe ni wenye kukaa vizuri. Kadhalika magoti alikuwa akinyosha vizuri na mkono alikuwa akinyosha vizuri. Kisha kwa utaratibu alikuwa akisimama vizuri mpaka mgongo wake uwe imara. Na hii ni kuonesha utulivu ipo ndani ya moyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa mtu ambaye alikuwa kiswali kimakosa. Kwa nini alikuwa haswali hana utulivu? Yaani kuna baadhi ya watu wakiingia wanaposwali, wanapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, washangaa wana haraka ya kwenda wapi. Utaona mtu yafanya haraka haraka bila kutulia, na hii itakuonesha huyu mtu ana haraka ndani ya swala. Lakini mtu anapokuwa ni mwenye kuwa na utulivu ndani ya swala, inachangia pakubwa yeye kupata khushu'. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ubaya ya mtu ambaye anayeswali lakini swala yake haswali kwa utulivu na yuwakuwa ni kama ambaye ni kuku ambaye anayedonadona, bali amesifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu kama huyu kwamba ni mwizi, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Ahmad fi Musnad wal Hakim fi al-Mustadrak, hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aswa'u an-nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna wezi na hawa wezi ama waizi wanapoiba wako katika daraja na level tofauti, lakini hakuna mwivi mbaya kama yule anaiba swala yake. Qalu aswa'u nnasi sariqatan alladhi yasriqu min salati, anaiba swala yake. Qalu ya Rasulallah kaifa yasriqu salata, e Mtume Mwenyezi Mungu, mtu huiba, lakini mtu kuiba swala yake mwenyewe huiba namna gani? Qala sallallahu alayhi wasallam la yutimmu ruku'aha wala sujudaha. Utamwona anaposwali hatimizi rukuu, kabla mgongo haujakaa sawa, pap ashainuka, kabla hajasujudu vizuri kichwa ashainuka, yani hapatii swala haki yake. Huu ni mwizi, tena mwizi wa daraja ya juu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pia katika hadithi nyingine alladhi akhrajahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir wa sahahahu al-Albani fi al-Jami' as-Sahih fi Sahih al-Jami', asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kueleza juu ya yule mtu ambaye hana utulivu ndani ya swala, qala mathalu alladhi la yutimmu ruku'ahu wa yanquru fi sujudi mithlu al-ja'i' ya'kulu at-tamra wat-tamratayn la yughniyani anhu shay'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mfano wa mtu ambaye anayeswali ambaye hatimizi rukuu yake na sujudu yake na sujud pindi anaposujudu ni mfano wa mtu aliyekuwa na njaa hali ya juu na yawa ni mwenye kupata tende moja ama tende mbili, na hizo tende moja ama tende mbili haizibi njaa yake, haijamsaidia kwa njia yoyote. Kumaanisha swala yako ukiswali hivi haitakusaidia.
Saidia. Kwa hivyo lazima kipengele ya kuwa na utulivu na tumanina ndani ya swala ipatikane katika swala yako.
Allahu akbar, Allahu akbar.